Velji Jayaben Jayesh Kumar, mkewe mfanyibiashara Jayesh Kumar aliyeuawa na mwili wake kumwagiwa asidi eneo la Lukenya, atasalia korokoroni kwa muda wa wiki 2 baada ya kukamatwa kuhusiana na mauaji hayo. Jayaben alikamatwa jana baada ya uchunguzi kumhusisha na washukiwa wengine wanne waliokamatwa na kuzuiliwa. Aidha, uchunguzi unaonyesha kuwa huenda ndiye aliyepanga njama ya mauaji akishirikiana na mmoja wa washukiwa. Gatete Njoroge ana maelezo zaidi.
Katika mahakama ya Kibera jijini Nairobi, Velji Jayaben Jayesh Kumar alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Irene Kahuya baada ya kukamatwa Jumatano kwa madai ya kuhusika na mauaji ya mumewe Jayesh Kumar ambaye mabaki yake yalipatikana eneo la Lukenya, Machakos.
We summoned the respondent in this court.
Upande wa mashtaka uliomba kuendelea kumzuilia Jayaben kwa siku 21 ili kukamilisha uchunguzi.
The respondent is a housewife and therefore she is a high flight risk.
Hata hivyo, kupitia wakili wake Ifran Kasam, mshukiwa amepinga ombi hilo na kutaka azuiliwe kwa siku 7 pekee, kwani tayari alikuwa akishirikiana na polisi wanaochunguza kisa hicho na kwamba alikuwa amewasilisha hati yake ya usafiri kwa polisi. Hakimu mkuu Irene Kahuya alitoa amri mshukiwa kuendelea kuzuiliwa katika kituo cha Lang'ata kwa siku 14 ili kuruhusu polisi kukamilisha uchunguzi wao.
We'll mention on 7th of March for further directions.
Uchunguzi wa hivi punde ukionyesha kuwa Jayaben alikuwa na mawasiliano na mmoja wa washukiwa wanne waliokamatwa na kufikishwa mahakamani tarehe 19 mwezi huu. Kupitia mawasiliano hayo, mama huyo alitaka mshukiwa kumsaidia kumwadhibu mumewe ambaye walikuwa wametofautiana. Inadaiwa Jayaben alimtaka mshukiwa kutekeleza adhabu hiyo tarehe 14 mwezi Februari na kwamba baadaye alipokea ujumbe kutoka kwa mshukiwa mwenza kuwa walikuwa wametekeleza majukumu waliopewa. Inadaiwa Jayaben alijutia baada ya kupokea ripoti kuwa mumewe ameuawa, kwani hiyo siyo adhabu aliyotarajia ingempata. Kufikia sasa, washukiwa watano wanazuiliwa na maafisa wa polisi kuhusiana na mauaji hayo ya kinyama, huku uchunguzi ukiendelea. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.